Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Zari anazidi kumake headline, anazidi kutrend, anazidi kutupa news na update za hapa na pale. So drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Ni kwamba bwana, baada sasa ya ile video kionyesha Zari akiwa ameachia kidogo nguo kidogo, watu wakaweza kuzungumza vitu fulani fulani, na pia tunaona akazidi kutoa maoni yao kwamba Zari amebolonga, au sio? Lakini kingine ni kwamba inaashiria kabisa kwamba Zari ni kiki, yani Zari ndiye habari ya mjini, au sio? So kitu ambacho kimetokea, wakaweza kuweka video nyingine kwamba nyie mlikuwa mnataka labda pengine kuona Zari akiwa amevaa chupi nyeupe. Je, atafananaje? Je, atapendeza au vipi? Au sio? Kwa sababu tunajua waja siku zote wana maneno mengi sana, na kiukweli wana maneno kwa kitu ambacho hawakijui. Tunaona Zari anakuambia jamani, kuwa na common sense sio common, yani common sense is not a common. Kwa hiyo ni kama kichambo fulani hivi cha international, au sio? Sasa kutokana na mambo mengi sana kutokea, tunaona the way ambavyo sasa basi timu yake bwana ameweza kuonyesha Zari akiwa katika kivazi fulani hivi amazing, na katika kivazi hicho tunaona amevaa chupi fulani hivi nyeupe ambayo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba Zari ni tofauti kabisa na huyu anayemzungumzia Tanashadonna Okechi, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Zari yeye ni mzuri na pia anaweza kuvaa nguo yoyote na akapendeza vizuri. Sasa tunaona ameweza kuposti picha tatu, na hii inaashiria kabisa kwamba Zari yuko bomba. Mwenyewe utaona hapo katika screen yako. Unajua jinsi unavyomuona yuko katika swimming pool, au sio? Pembeni kuna tattoo ya ukweli kabisa. Sasa maoni ya watu yalikuwa kama ifuatayo, au sio? Maoni ya watu yalikuwa kama yafuatayo. Mmoja akasema hot like a bomb. Zari queen, you are beautiful, so don't mind those village goats discussing your black inner wear. Kwamba Zari ni wa moto, Zari ni kama bomb. Zari achana nao na wala usiwe na shida kwa hao watu wa vijijini ambao wana discuss nguo nyeusi ya ndani. Kwa sababu wanazungumzia kwamba wanao discuss ni kwamba wana discuss kitu ambacho hawakijui. Mwesema hatari na nusu watajua hawajui, au sio? Mwingine akaja akasema beautiful mermaid, wow Zari Mama T ni fire, Kiki ni Zari na Zari ni Kiki, period. Mwingine no fake na fake figure detective, everything so fine and original. Haya, mwingine anasema kwamba akaja hapa na kutoa maoni yake kuhusiana na kivazi hiki cha Zari. Amesema Mama Dulaya alitupigia na mkanda. Au sio? Mama Dulaya alitupigia na mkanda. Hii ikiashiria kabisa kwamba Hamisa Mobetto bwana kwenye swimming pool alivaa na mkanda kabisa, mambo yasije yakawa hadharani, au sio? Mwingine anasema kwamba I told you soon the copycat will copy the black pant. Kwamba kila mtu atakuja kuiga. Anasema that will take long and those same villagers will praise them, kwamba watakuja kuomba. Mwingine anasema kwamba hatuna ya Uturuki ni OG, yani anasema kwamba hatuna shape ya Uturuki, hii ya Zari ni OG. Anasema mrembo sana japo umri umeenda. Mwingine kwamba Mama T anawapanda watu huko jamani, au sio? Anawachanganya yani, headline imekuwa kubwa sana. Mwingine anasema kwamba Mama T umetisha sana. Na mwingine ameweka emoji za makopa kopa. Lakini sasa inaonekana hii imeweza kumake headline kubwa sana, au sio? Imeweza kumake headline kubwa sana, lakini pia tunaona alivyotoa kichambo cha international kwa wale watu ambao wanasema kwamba yeye ni iko vizuri. Na pia tunaona kuna kigauni ambacho aliweza kukitoa ambacho tunaona kilicholeta shida Tanzania. Kwa hiyo tunaona ameweza kuvaa kuwa safi fresh, lakini tunazungumzia hapa ina black wear, au sio? Ambapo tunaona yeye mwenyewe leo aliwaka kweli kweli, na kusema kwamba Watu wanakuwaje wananiattack na vitu kama hivyo. Mwingine sema my diva for life, please tell them though. Oh, au sio? Kwamba waambie, au sio? Nitakusoma comment chache chache hapa. Mwingine nami nilitaka kuambia jana, huwezi kuvaa nguo nyeupe tena transparent na chupi nyeupe, lazima uvae chupi nyeusi. Zari kawapa cha kufungia mwaka. So those ni mambo ambayo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Mkisema mimi nampendaga huyu dada, au sio? Kichambo cha mwaka, waambie Zari ushamba umezidi. Kwa sababu kwamba wote ambao wanawataka Zari ni watu ambao ni washamba, au sio? Kwa hiyo waache hizo habari mara moja au sio? Kwa sababu hawamjui Zari, na pia Zari anavaa vitu expensive, anatumia hela nyingi sana.
Mmoja hapa kasema akili zenyewe zipo sasa mama, yaani akili zenyewe hazipo. Haya, kwa hiyo mwingine akasema kwamba you are right boss lady, never mind about the empty these teens what they are talking, talking dumb about, They are just idle, they have nothing to do, you are a star, it is your life, never mind. Congrats Zari. Kwamba aachene kupambana na watu wenye miaka 18, kwa sababu yeye ni star, au sio? Mngesema sadly they are also going to start showing us their black underwears. While praising them yet but criticizing the black underwear. Don't joke with wajinga copycat. Kwamba asiweze kunanilii kubishana na watu ambao ni primitive. Mwingine sema common sense is not common. Nimeisoma hiyo, that's why uko vizuri Mama T. Au sio? Mwingine wafundishe wafundishike Mama T, wanajifanya wanajua wakati hawajui chochote, ni wajinga tu. Mwingine sema kabisa dadake ni majobless, mtu mzima kujadili underwear kweli jamani, walitaka uvae za kwao. Kwa hiyo hii imekaaje? Kwa sababu tunaona kumekuwepo na ubishani mkubwa sana yani hapa, au sio? Yani hizi nguo za ndani kidogo zimekuwa kidogo zina mushkeli, zimekuwa kidogo na moto, moto umezidi kuwa mkubwa na tunaona watu wanabishana sana, including females. Kwa nini mnakuwa mnabishana sana kuhusiana na hizi issues za ndani? Je, it means kwamba alichokifanya amekosea, kwa sababu tunaona ameamua yeye mwenyewe kufanya vile, so pengine kumake attention, na kingine ni kwamba it's a business, unajua wanapozidi kumwongelea na watu wengine pia wanakuwa wanamzungumzia, kwa mwisho wa siku anaweza kupata ubalozi pia wa hizo nguo za ndani, na mwisho wa siku akapata pesa na maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo watu hawawezi kuacha kuongea, kwa hiyo ni kawaida watu kuongea, na yeye pia amesema kwamba common sense is not a common. Kwa hiyo watu waache kuzungumzia vitu kama hivyo, ni kwamba wako jobless kiasi hicho kweli, yani anashangaa hata mwenyewe. Anyway, ni mitazamo tu. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.